Brother, kama unavyoona hali ya mdogo wetu, siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya.
Ni sawa kabisa.
Arafa, eti dada unajisikiaje sasa hivi?
Baadaye baba, yaani kifua kinaniuma sana. Kuna muda nikikaa hivi nakuta kama vitu vinanitembea tembea, mbavu zinabana. Kiukweli naumwa kaka.
Utapona mdogo wangu. Sisi tuko tayari kupambana kwa vyovyote vile ili uweze kukaa sawa. Sisi tunaguswa sana na swala lako. Da?
Umesikia brother? Hapa cha kufanya kwa sababu mwanzo kuna dawa aliandikiwa.
Okay.
Mwana za kutumia za kutuliza maumivu.
Okay.
Sasa mimi kuna hela kidogo nimetumiwa hapa na tajiri wangu, nilimuelezea hii changamoto. Shika simu utatoa laki.
Mungu akujalie mdogo wangu.
Umeona? Upitie pale pharmacy kuna dawa uzichukue. Umeona bwana?
Okay, sawa.
Alafu hela nyingine kesho tuweze kumpeleka hospitali.
Haina shida mdogo wangu.
Uchukue zile dawa za kutuliza maumivu.
Haina shida, umefanya jambo la busara sana.
Pale pale kwa nani ile pharmacy ya dada Ana pale nishamuelezea, anajua kila kitu. Ukifika tu mwambie bwana nimefuata zile dawa kwa sababu nishaongea naye.
Okay mdogo wangu, umefanya jambo la busara sana. Na mimi nakuhakikishia mdogo wangu utafanya vile unavyotaka kwa sababu mimi ni kama kichwa cha familia.
Sasa
Si unajua tena wazazi wetu wote wameondoka. Hawapo katika ulimwengu huu na sisi ndo kama mababa. Mimi ndo kama baba, ni kaka yenu mkubwa. Basi haina shida, wacha tumshughulikie. Na mimi niko radhi hata kama ingekuwa figo inatakiwa itolewe mimi yule huyo apone, mimi ningetoa.
kweli brother, sisi tunakutegemea, wewe ndo baba yetu.
Ni kweli kabisa.
Umeona? Wewe ndo baba yetu na wewe ndo dada yetu, ndo wa kike katika familia yetu. Kwa hiyo kama mama, kwa sisi inabidi tumshike, tuangalie, tupambane juu ya tatizo lake.
Ni kweli kabisa. Namba yako asili sile ile hujabadilisha mdogo.
Namba ile ile. Basi sawa brother, wewe uwai.
Mimi bwana ngoja nitoke kwa sababu hatuwezi kuondoka wote. Wewe ubaki na mgonjwa, sawa?
Basi sawa, hata matunda matunda unaweza akachukua machungwa umletee.
Nije nayo jambo la busara. Okay, mimi natoka.
Basi sawa. Haya. Dada Arafa.
Huzuni, vilio, uchungu, watu wote tuchangie, watu wote tusaidie. Huzuni, vilio, uchungu, watu wote tuchangie, watu wote tusaidie.
Ah, Kodea.
Wewe. Njoo mdogo wangu bwana.
Yaani mwanangu tusichekane. Yaani hapa nimepiga nizania kama wewe hauko hapa. Yaani nimepiga na haibu nimepata hapa. Lakini ungekuwa watu wengine. Yaani singekuona.
Kaa hapa.
Niambie mwanangu.
Lete habari.
Fresh kama kawa. Yaani mwanangu leo yaani leo nimetoka nimeruka kamba pale nilikuwa nafanya mazoezi. Kitambo sana.
Wewe sikia, mimi kwa jua rafiki yangu kipindi utakunywa. Nimeanza kidogo kidogo. Nishatumia 30,000 hapa sasa hivi. Sawa? Na laki nilikuwa nayo. Sasa 70 ishe.
Yaani laki nzima elfu kumi kumi kumi.
Mwite mtoto akulete chako.
We, Amidu, leta kingine Amidu.
Wewe mamako hayupo. Wewe leo Jumapili unatuhudumia sisi.
Kwanza sikieni, mimi mama kanipa maagizo. Nyie mkishalewa mkwaga wasumbufu sana kulipa. Kwa hiyo kunyweni bili yote mlete hapa.
Sisi tunatumia hela.
We sikiliza.
Wewe kakae huko, tukitaka tuleta mzigo mwingine.
Hapa kuna elfu kumi kumi.
Wewe hii mtoto uweke hapa kiba, anza kunywa hii. Anza hii.
Kwa mwanangu anatawala yani.
Mimi ndo na hela bwana, wewe unasema unazungumza nini? Takupalia hiyo ya mkorosho, gongo ya mkorosho.
Mwanangu hiki chenyewe yani. Ankolozo hii ankoloni. Hii sio uchungu huu.
Sikiliza, sopa hii imeandikwa giza. Sasa sopa hii imeandikwa giza, ndani kuna gongo.
Alafu kuna giza changanyika. Sikiliza, kwani mimi ni nani?
Wewe jina lako umesahau. Sikiliza bwana. Wewe sikiliza. Sikiliza ile change iliyomwachia yule, utakuja kunywa kesho. Nimeacha 70,000. 70 unakunywa kesho, mimi nanitosha sasa chini nilolewa.
Kesho turudi tena ubanda.
Kwani mimi nimekuja na gunia ya viazi nimeweka.
Wewe maswala ni viazi unamwelekeza nani? Nishatumia si 50 si 70. 70 ndio nishatumia. 30 ndio nimeacha, sio nimeacha 70. Wewe kesho utamalizia wewe kipindi, sawa?
Hamna noma. Wewe nenda tu bwana.
Na hai zangu nyumbani bwana.
Yaani mlea. Kumbe ale supu. Sijui ni.
Bye bye, kama bye bye. Bye bye bye. Bye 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 bye. Sikiliza bwana, shetani akizeka akuwa malaika. Mimi tofauti ya mimi, shetani akizeka kwa jini. Mimi sema wa zamani hiyo. Wanajani uchunguzi. Mimi na timu zangu pia kama yani sio simu. Vipi bwana? Na uchungu. Mimi uchungu na mdogo wangu naumwa. Salama jamani. Hapa nyumbani.
Brother.
Sikiliza wewe mdogo wangu. Unaona mimi na huruma sana ujue.
Wewe brother una akili kweli? Nakuuliza wewe una akili?
Tima kabisa. Tima.
Hivyo binadamu gani usiokuwa na huruma? Yaani unajua kabisa mdogo wetu anaumwa na kuagiza ukachukua dawa unakuja umelewa.
Sikiliza basi. Tugawane furaha kidogo kwanza wakati tunahuzunika. Shika.
Unajua nitakupasua.
Sasa mama ametokea wapi mbona kubasua? Hapo sikiliza nikwambia usinitie uzito. Ili unanipa ningemwanyoka.
Hebu lete.
Shika. Hii sio simu hii.
Lete simu hiyo bwana.
Igemwanyoka simu ya kwa hiyo bwana.
Afu brother sikiliza. Unajua mimi nakuheshimu lakini unazingua, umesikia?
Sikiliza.
Mambo unayofanya unajua havumiliki.
Mimi nakusikiliza ndugu wangu, sikiliza nikwambie. Kwa mgonjwa endelea.
Wewe binadamu gani hauna huruma? Wewe ungekuwa una akili wewe ungefanya unayofanya. Wewe unajua kabisa mtoto anaumwa, unaenda huko unalewa, hela unatumia, wewe utakufanywaje?
Mimi na wiki kwa sijapata mambo. Nimepata kupata kuzimwa steam kidogo mkae sawa. Tujue tuna muuguzani. Unaona? Ah. Utapona wewe. Jikaze mtoto wa kike kumwanza.
Kaka unaenda kulewa aliyakuwa mimi naumwa.
Hebu nyamaza kwanza na wewe.
Kwa hiyo napenda mimi niumwe.
Kwa huyu anavyoumwa hivi, anavyozidiwa, wewe unajisikia vizuri, si ndio? Au wewe mchawi?
Wewe ni mwage kidogo. Ni mwage kidogo chini. Wewe mwana watilie kika na.
Sikiliza nikwambia kitu TARISH. We brother, hebu nenda. Ondoka. Ushanivuruga we nenda tu. Niache. Sawa.
Sasa swala mengine maana ugali. Mimi njaa inaumwa.
Nasema umesikia? Mimi nitapambana mwenyewe. Sawa? Nitapambana, nitatafuta hela nyingine nitakupa.
Kwa hiyo sasa sikiliza.
We nenda, umesikia?
Wewe unashintisha masintania mashika mashetani yangu akapata. Wewe ndogo sana kwangu.
Unajua nitakuzingua.
Mimi naanza kuzaliwa wewe nimekubeba mimi wewe.
Ondoka, nitakuzingua.
Sawa, udugu unakufa.
Umesikia? Tembea bwana.
Sawa, udugu unakufa.
We mtu gani?
Na sikiliza nikwambie usini. Wewe unajifanya wewe ndio una uchungu sana. Huyu tumekutana baba tu. Mama kila mtu kimpango wake tujashangiziwa.
We mchawi tu, una lolote, unakuwa umelewa, una chochote.
Sawa? Kuna kitu ya kizungu kinaitwa
Kitu cha unajua brother apiga mitihani sana. Huyu mtu gani hajielewi? Ili tatizo halijaisha na tatizo lingine. Lakini dada sikiliza, mimi kakako nipo. Sawa. Mimi nakupenda dada yangu na mimi nitapambana. Yule muache kama alivyo na wala asikuumize sana dadangu. Wewe utapona, tuko pamoja. Wewe pumzika tu.